Wakili Miguna Miguna hatimaye ametua na kupunga hewa ya nchini Kenya baada ya takriban miaka 5 tangu afurushwe nchini mwaka 2018. Ujio wake ulipokelewa kwa shangwe na vilevile kejeli kwa kiwango sawa. Je, jenerali atafuata mkondo upi kisiasa? Wengi wanatabiri kwamba atampa kiongozi wa Azimio Raila Odinga upinzani wa ubabe mkali katika eneo la Nyanza, ijapo kuna wengine pia wanasema kwamba anaonyesha kwamba hatoshi mboga kutoa ushindani wa gwiji kama Raila. Sydney Chazima amezungumza na wataalam wa masuala ya kisiasa kutathmini athari za marejeo nyumbani ya Miguna Miguna na kuiandaa taarifa hii baada ya kushuhudia ujio wake katika anga tua ya Jomo Kenyatta.
Viva Miguna, viva!
Hayawi hayawi yashakuwa, na sasa Miguna keshajipata nchini tena.
Viva General, viva!
Baada ya ngoja ngoja ya miaka 4, alitua angatua ya JKIA saa 12 za asubuhi. Ilikuwa ni furaha na bashasha kwake Miguna Miguna baada ya kurejea nchini baada ya siku 1716 tangu kuondolewa kwake nchini mwaka wa 2018. Tamko lake la kwanza:
I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me. Without this administration, I would not be back home.
haijasahaulika namna serikali ya Rais William Ruto imefanya hima kumrejesha nchini. Yamkini wepesi huo umeibua mjadala kuhusu wajibu wa kisiasa anaopewa Miguna. Lakini alipotakiwa maoni kuhusu iwapo atakubali wadhifa katika serikali ya sasa, jibu lake.
That is an irrelevant question at this time. I have given my statement. It ends there.
Katika mitandao yake ya kijamii, Miguna ameonekana kuashiria kuwa ataungana na wale wenye mawazo sawia ili kulikomboa eneo la Nyanza kutoka kwa kile anachodai ni udhibiti wa Raila. Kuna dalili kwamba Miguna atawania wadhifa wa kigogo wa siasa za Nyanza, ila wachanganuzi wa siasa wana maoni kinzani.
No, please, please, let's not even bring Miguna Miguna close to Baba and his agenda. Miguna Miguna has his place in the social media, in the place of verbal attack, in the place of, you may call it disrespect or whatever it is. He shoots without thinking. That's Miguna Miguna. Does his coming really board on a threat for Raila? I don't think you can relate it that way.
Kwa upande wake, Miguna ameashiria kuwa yu tayari kuvalia njuga hizi za kisiasa.
Breathing fresh oxygen. Miguna is going to take it in, right? And then, you know me, you will see what you see. Yes.
Vilevile katika mitandao ya kijamii, Miguna anapata uungwaji mkono na kukashifiwa kwa usawa kutokana na vijembe anavyomtupia kinara Raila Odinga, huku wachambuzi wakisema kwamba kisiasa angali mbichi na anahitaji kutimiza mawili matatu ili kukaribia upeo wa siasa za Raila.
At the end of the day, Miguna will have to learn that he has to have an agenda for Kenyans to work with him. But that agenda cannot be Despot Uhuru, Conman Raila. That is not an agenda. You should be saying issues, you should be on issues, you should be able to dissect those issues, you should be able to allow Kenyans to understand you for who you are.
Katika safari zake za hivi majuzi katika eneo la Nyanza, Ruto alionekana kuandamana na viongozi walioenda kinyume na mkondo wa Raila Odinga. Na uamuzi wa kumrejesha Miguna Miguna, mkosoaji mkubwa wa Raila, umeongeza idadi ya viongozi wa Nyanza wasioelewana kisiasa na Raila.
Since President Ruto was sworn in, it has taken honesty. He said that he would facilitate my return, and he did. And we have to commend him for that. He's a man of his word.
Miguna ameahidi kupeana mwelekeo wake wa kisiasa siku zijazo, na iwapo atajitosa katika mvutano wa kuwa mbabe wa siasa za eneo la Nyanza, basi darubini zitamulika zaidi kambi ya Raila kujua jinsi itamenyana naye. Sydney Chazima, NTV.